Ibadallah, katika munkar muovu kabisa na yasikitisha ni munkar ambao kila siku zikisonga mbele twazidi kuvama katika munkar kama huo. Na leo tutazungumza kama waume. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا ينظر الله إليهم عز وجل يوم القيامة. Watu watatu Allah subhanahu wa ta'ala hatawatizama siku ya kiyama, na bila shaka watakuwa wamepata hasara. Aqul liwalidayhi, mtu wa kwanza ni yule anayewaasi wazee wake, na hilo lina mahala pake. Walmar'atu almutarajjila, na mwanamke ambaye ajiweka kama mwanamume, na hilo pia lina mahala pake. Lakini hapa ndiyo tunapopakusudia wadayuth alladhi yarda alkhubtha fi ahlihi, na dayuth yule ambaye waridhia uovu kwa watu wake. والحديث رواه الإمام النسائي وصححه العلامة الألباني رحمه الله تعالى. عباد الله، ugonjwa huu wa diatha wa mtu kuridhia uchafu kwa watoto wake wa kike au kwa mkewe au kwa yoyote katika wanawake wa familia yake ni ugonjwa ambao umeenea katika mujtamaa wetu maa al-asaf ash-shadid. Nas'al Allah al-afiyata was-salama. يقول علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه: أما تغارون أن تخرج نساؤكم، hamuna ghara nyinyi, hamna wivu nyinyi, wanawake wenu wakiwa watoka katika majumba yao. Faqad balaghani anna nisaakum yakhrujna fil aswaq yuzahimna aluluj, rawahu al-Imam Ahmad. Zimenifikia habari kwa wanawake wenu hutoka katika masoko wakawa ni wenye kusukumana na punda. Na hakukusudia punda mnyama, akusudia adhiabu albashariya, mbwa mwitu wa kibinadamu. Nasallallahu alafiyata wassalam. Ad-dayyuth, النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يدخل الجنة الديوث. Huyu dayuth haingii katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi yarda alkhubtha fi ahli, yule ambaye huaridhia uchafu kwa watu wake wa kike, ikiwa ni mtoto wake au ni mama yake au ni dada yake, yoyote yule katika wale ambao ni wa kike katika watu wake, aridhia ule uchafu ufanyike. Nasallallahu alafia. Ibadallah, يقول الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى: أصل الدين الغيرة، ومن لا غيرة له فلا دين له. Msingi wa hii dini ni mtu kuwa na ghera na wivu, na yoyote ambaye hana ghera wala wivu, huyu hana dini. Tizama masahaba na namna walivyokuwa na ghaira. Sahaba al-Mughira ibn Shu'bah radhiyallahu anhu يقول: قال سعد بن عبادة: لو رأيت رجلا مع امرأتي لضربته بالسيف غير مصفح عنه. والله لو kama nitamuona mwanamume na mke wangu nitamkata kichwa hapo hapo, wala sitamchelewesha na kumsamehe mtu kama huyo. Fabalagha dhalika alkhabar an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, habari hizo zikamfikia mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal: atajabuna min ghirati Sa'd, nyinyi mwashangazwa na wivu aliyokuwa nao Sa'd. Wallahi la ana aghyaru minhu, mimi nina wivu zaidi kuliko Sa'd. Bimaana ikiwa yeye alimkata kichwa, sijui angelimfanya nini mtume sallallahu alaihi wasallam, li'annahu aghyaru minhu. Qala wallahu aghyaru minni, na Allah subhanahu wa ta'ala ana ghara zaidi kuliko mimi. Kisha akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, wa liajli dhalika harrama Allahu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan.
Kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaukataza uchafu uliodhihiri na uliofichika. Ibadallah, leo mtu akiwa na ghera na wivu aonekana yuko nyuma, na yule ambaye atawaiga makafiri katika kuwaacha wake zake wakitembea uso wazi, wakitembea uchi, huyu ndio aliyeendelea amesonga mbele. Ad-dayuth, huyu dayuth ndio aonekana amesonga mbele, na yule aliye na ghera na watu wake, huyu aonekana yuko nyuma na wivu wa kijinga. Waman la ghirata lahu la dina lahu, ambaye hana ghera huyu hana dini. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu يقول كان منا فتى حديث عهد بعرس. Kati yetu sisi masahaba kulikuwa na kijana mmoja ambaye karibuni ndio alikuwa ameoa. Fakharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil khandaq, katika vita vya Khandaq tukatoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana alfata yasta'dhinu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhahirati fayarji'u ila ahlihi. Yule kijana kwa wivu aliokuwa nao, ilikuwa kila ikifika katikati ya mchana akimuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akienda kumtizama ahli yake ahakikishe yuko sawa. Thumma innahu ista'dhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman faqala lahu, siku moja akamwomba idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ihmil alayka silahak fa inni akhafu alayka Quraidha, chukua silaha yako ukiwa waenda, mimi nakuogopea Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wa Quraidha walivunja ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kuwavamia kwa upande wa nyuma wa Madina. Fakharaja ash-shab, yule kijana akatoka akiwa na silaha yake. Fa idha imra'atuhu 'ala al-babayn qa'imatan, akitizama akamkuta mkewe amesimama mlangoni. Fashtamala ar-rumha yuridu an yat'anaha, huyu sahaba akabeba mkuki ataka kumdunga mkewe. Akhadhahu au akhadhathu al-ghira, kwa sababu ya wivu aliyokuwa nao. Mwanamke amesimama tu mlangoni ataka kumdunga mkuki kummaliza. Subhanallah, aina rujula, uko wapi ume leo? Baba amchukua mtoto wake ampeleka kwenye sinema, amwache ende zake, kisha atarudi baadaye amchukue. Haya hayafanyiki katika mujtamaa wetu. Tena yasikitisha, utapata watu ambao waheshimika katika mujtamaa ndio wanaofanya mabalaa kama haya. Nasallallahu alafia. Aina rujula, uko wapi waume ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waume katika kitabu chake, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un. Hawa waume, ama ikiwa ni mambo ya kidunia, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Nahnu dhukur wallahi lasna rijal, hatujakuwa waume wa kisawasawa. Huyu sahaba ataka kumdunga mkuki mkewe kwa sababu ya kutoka mlangoni peke yake. Qala mahlan, usiurushe mkuki wako, tizama ndani ni kipi kilichonitoa. Fa idha bihayatin adhima, akiingia ndani ya nyumba akuta joka kubwa ndani ya nyumba. Kijana akapigana naye. Wasema masahaba, hatujui ni yupi aliyemtanguliza mwenzake, maanake wote wawili walikufa. Ghaira, hii ni ghaira waliokuwa nao masahaba, ambayo sisi leo imeondoka katika nyoyo zetu. Na sababu kubwa ya kuondoka ghaira, kathratul maasi, tumekuwa tumuasi sana Allah subhanahu wa ta'ala. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا لم تستحي fasna' ma shi'ta. Madhambi na maasi yakizidi kwa mtu huwa yuwakosa haya, na anapokosa haya basi huyu huwezi kumwambia chochote aweze kufanya. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghilabun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wallahi, kila mmoja wetu ana watoto wa kike.
Kila mmoja wetu aogopee ardhi yake, lakini lazima tuzungumze kama wanaume. Tubaki nyumbani tukiwa ni wanaume wa kisawasawa aliyowaeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, arrijalu qawwamuna 'ala an-nisaa, wanaume ambao ndio wasimamizi wa kisawasawa wa majumba. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهد شباب المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.